Nataka kusema hivi, I just want my party because nimeona leo ODM wote mpaka wale tusha donate, wale ma expert wameenda kwa serikali, wale samoniwa waende Mombasa, na tumesha confirm kwamba hao ndio wanaenda kupewa mandate kwamba ku negotiate on behalf of ODM. Na tumekasirika sana sasa sisi kama ODM, wale expert tulisha donate mpaka wamekuwa wameenda kwa serikali na Ruto amekuwa boss yao. How do you negotiate with your boss? Ni kama ODM hakuna watu. Sisi kama wana ODM tumekasirika sana. We just want ODM vile wale walikuwa wamebaki because those are expert. Expert wakuwa kando. Siku ya expert kudonatiwa tuta donate other wao wengine. Lakini wasikuje hapa kwa meza yetu kwamba hao ndio nakuja kunini kufanya nini kunegotiate because of course right now Ruto ashakuwa their boss. How do they negotiate on the behalf of nini au kwa boss yake? Hiyo tumekataa kama sisi wana ODM because ODM na this line tunarudia bado tu na tunataka tu watu ODM pia mkuwa very very careful. ODM ni moja na ODM ile baba alikuwa ametuachia ni orange ile ya yellow, lakini ukiangalia saa hii wao wengine wanasumbuliwa bado. Tunasema tunarudia hivi, ule tuliwapatia hata mtu wetu akikuja saa hii bado wako na ndimu, hakuna mtu yote ile wako nayo pale, ile UDA na ODM iko pale bado, hiyo narudia bado, na mimi nilisema hiyo bado ni ndimu. Orange bado iko na hiyo tukapigana Linda Mwananchi, because with us tunaenda kama mali wako iko hata wewe ukienda soko, ukienda kuchukua ndimu na machungwa. That's why Raila Amolo Odinga alikuwa amechagua machungwa, kila mtu anakula. Machungwa hata kuja nayo kwa nyumba, kila mtu anafanya nini? Anakula. Ndimu ndo tuwezi, ndimu hata ndimu kuweka nini maziwa inakuwa inaganda. So hiyo tulipatia watu imeganda. That's why wanasumbuliwa kila saa wanaenda retreat. This is the first time tumeona ODM imeitana retreat kwa sababu things are not working well. Na baba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anafanya consultation kwa kila mtu. Sasa hawa watu wameitana tu watajiri, watu wakaenda kwa hoteli na wa negotiate. That's why tuna recall. We want to recall ODM wakuje on top of the table na wakuwa wa strategize vile tunaenda kwa election ya 2027 without anybody. We don't depend on anybody. Mali ishafika ishaumana bana. Ishaumana. Na we want the government pia wakuwa steadfast na wakuje na open mind. Sisi hizo threat ndogo ndogo wanatupatia hapa. Sisi hatuku we are not desperate kufanya hiyo nini. We are not desperate kufanya alliance na any party yote. Sisi tumeshajipanga tunaweza enda. ODM is the biggest party in East and Central Africa. In fact, Africa mzima is one of the watu wakienda kufanya benchmarking they go wanaenda kwa bench kwa ODM. So that's why tunasema hivi, hatuwezi kuwa tumetisha kila saa na maybe serikali na United Opposition kwamba ati lazima linda nchi wa nini Linda Mwananchi wa join. We can go it alone. We have been there, baba alitufundisha game. Unajua tulikuwa tumeshindwa mpaka hizi zile chama zilifunguliwa juzi wanakuja kurekebisha ODM. Hayo ni mapepo. We just want ODM yuko very wasikuwa waoga. Wasikuwa waoga sasa naona kama ni kama wamechanganyikiwa. Na pia nataka kucondemn ile kitu niliona huko Oseme, ile burial ya Baba Nyikal. That is very bad. Saa hii huwezi tumia vijana kuleta chaos saa hii. Saa hii watu wanapigana akili. You cannot teach a old dog new tricks. Sasa nyinyi mna mobilize vijana wanaenda kuleta shida kwa matanga bana. Tumelaniwa wapi? We are behaving as mad people, mad monkey. Unaenda kwa matanga unavuruga na unaona mtu ako na amepoteza mzazi wake. Alafu hapo ndio mnafanya kufanya nini? Mnataka kushow vile mko na nguvu, mko na strength. That is very bad. We are setting bad presidency for our youth. Vijana wetu wakiona siku hizi, vijana wadogo dogo wakiona hao watoto wetu, because a leader you should be a role model. That's why we just want Raila Amolo, kama Raila Amolo Odinga spirit yake ikuje kwa Wakenya tena, because sioni mtu amekuja na hiyo nini. Baba was peace ambassador. Sasa hivi vitu zingine zinatendeka hapa kwa chama yetu tunashindwa ni naje. How do you negotiate? Muna negotiate na government. What for? Nasema hivi, my fellow Kenyans, we just have to step up, turekebisha hii country yetu. We look forward on our way to kufanya nini? Serikali deliver on the services. Mimi mwenyewe kama mwana ODM, if the government will not deliver for the people, mimi nitajipata tu nimewachana hiyo negotiation. I will not be part of it. So long as the government will work. The only thing government inatusaidia nayo hapa, ile vitu alikuwa amepromise wananchi, kama wamedeliver, we love no problem to sell the government. But saa hii bado kuna mambo mingi kidogo. Wa make sure walainisha kila kitu na tufanye nini? Because me personally I will vote president kwa sababu kitu nimeona hapo SHA is working. Nimeona Talanta Stadium pia because nimependa sport. For that I can vote for the government. I can vote for the William Samoei Ruto. But kwa vitu zingine, so afai kuni convince peke yangu me alone. You need to convince other Kenyans wafanye kazi vile walikuwa wamepewa jukumu because they promise Kenya kwa broad daylight. Hii kitu kuweka kwa nini? So government, you have to deliver kitu uli promise wa Kenya. Asante sana. Ya pili, kwa majina naitwa Njoroge, I'm Kenya Lisi.
I just want to appreciate hii company, one of the company in Kenya that is doing good to the common wananchi. I just want to appreciate Safaricom because Safaricom kuna kitu walifanya juzi. Fourth, ile siku ilikuwa imelala, watoto walikuwa wanaenda shule. That's why this time round, hii wiki yote hujaona watu kwa media kama wana complain mtoto wanaenda shule aje. Unajua Safaricom ndio ilifanyia Wakenya kazi bila kutangaza. We just want to appreciate company like, because Safaricom hiyo kitu walifanya ni empowerment. Because imagine this time round tumefurahia mpaka wale mama wa mboga, fundi wa kiatu, everybody mpaka small scale farmers walikuwa wamefurahia sana because ile limit Safaricom iliongezewa Kenya ndio improve their life. It was tunaweza sema tunashukuru Safaricom na through their CEO. Hao watu ndio ilifanya mambo ikuwa rahisi this time round. Now on behalf of other Kenyans, I just want to appreciate Safaricom on people behalf because hakuna mtu ametoka nje ku appreciate whatever Safaricom did. It's only me, James Njoroge, ndio nimeona hiyo kitu nikasema sometimes it's good to say thank you. Hao watu walifanya kazi mzuri sana. Unajua, imagine from zero limit to 20 or 30,000. Kuna wengine nimeona hapo walikuwa wamefika mpaka 70. That's why this time round kuna wengine hata kama hawajalipa nao school fee, wamelipa nao nyumba, wametibiwa kwa hospitali nayo, wamefungua nao biashara. Safaricom did a good thing even better than the government. So sisi kama wanini wa chini, there was nobody, even government cannot even appreciate the Safaricom though they are shareholders. Na juzi Safaricom walikuwa na jina mbaya mbaya kwamba ilikuwa nataka kuuzwa, mpaka Wakenya walikuwa wamechukia Safaricom, lakini Safaricom walisafisha hiyo mambo yao. Nashukuru Safaricom through their CEO. Na mimi on my behalf, mimi kama mtu James Njoroge, mkulima wa chini, who was a beneficiary of that limit, I will appreciate Safaricom in many ways. One, I will do, me personally, I will do a market for other lines. Watu wote wa Kenya wote warudi kwa Safaricom so that we grow this company, because this company ikigrow, it give back to the society. That's why Safaricom waliongezea, kila mtu alipewa limit. Everybody walipewa limit. Na hiyo siku tulikuwa tunaenda shule, ile siku nini watoto walikuwa wanafungua shule, wazazi walikuwa wameshindwa watafanya nini? Because ukienda kwa bank upewe loan ya 70, wanataka mpaka title deed, mpaka death certificate. Na this Safaricom round ilikuwa free. Yes, everybody was qualified so long as uko na simu, hata ilikuwa ni katululu ama smartphone, ulikuwa umepata increment ya Fuliza limit. Na tuna encourage Safaricom, endelea hivyo, hata hizo channel zingine, hata hizo other apps zenu, services zenu, mu increase the services because Wakenya wamefurahia. Na on behalf of Kenyans, nimewashukuru Safaricom. Please do whatever you're doing to us because that was empowerment, great empowerment. It was bigger than life, Safaricom. So mimi personally kama James Njoroge, I really appreciate the Safaricom because ukiona hata mama mboga saa hii ukiona waliongeza stock, wale wakulima wa chini waliongeza stock kwa sababu whatever you did to them, that was marvelous. We really appreciate you, Safaricom. May God bless Safaricom. May God bless Kenya. Thank you so much.